Kijana anaweza akakaa peke yake geto, ametulia, ikamwijia picha kwamba da, wewe sasa hivi ungekuwa na fulana, huu usiku ungekuwa mzuri sana, na hili baridi sio? Huu usiku kwako ungekuwa ni mzuri kweli kweli. Huwa tulwahmi hiyo. Umelala mwenyewe sasa hivi hapa kitandani, baridi kali hii, uko mwenyewe. Hivi ungekuwa na binti yule fulani vipi, unaonaje mazingira haya? Ingekuwa mazuri sana. Anachola ile picha, wanajikuta wako wawili, yale mazingira na nini tayari. Sasa ile picha ambayo ameichora kichwani itampelekea nini? Kuamsha alquwatu ashahawiya. Ikiamka alquwatu shahawiya, ile picha muda huo hawezi kuitekeleza. Usiku saa 8 sio amelala, sio? Usiku saa 8 hawezi kuitekeleza. Ni mwanafunzi yuko chuo la samaha Allah, sio? Yuko zake chuo, labda hostel na nini, mazingira kama hayo. Mwisho wa siku atafanya kitendo ambacho sio kizuri, kinaenda kinaua nguvu yake ya akili na uwezo ule unakufa kwisha kabisa. Ndio maana Mtume anajua alitutahadharisha na hivi vitu sana. Mtume amekemea sana kutazama picha ambazo sio mzuri, kwa sababu zinaua akili na uwezo na kila kitu.